Mtazamaji wa Television Tumaini popote pale unapoendelea kuitazama Tumaini TV. Karibu sana, lakini kabla ya yote nikutakie heri na baraka tele kwa mwaka mpya 2024, lakini pia nikushukuru kwa ajili ya mwaka 2023 kwa kuwa pamoja nasi toka tumeanza kipindi cha Tumaini Jipya mpaka tulipofikia. Tunasema asante sana kwa ushirikiano wako, asante sana kwa kutupa muda wako. Bila shaka mwaka haukwenda bure, kuna ambavyo tumejifunza, si ndio jamani?
Ndio.
Kuna ambavyo tumejifunza na ninaamini mtazamaji, kuna ambavyo tumekufungua sehemu nyingi sana ambazo zilikuwa na utata sana kwa upande wa maadili.
Yeah, ndio. Vingi.
Hii ni Tumaini Jipya kwa mwaka 2024 na kukaribisha tuendelee kuwa pamoja zaidi katika kuhakikisha maadili yetu ya Kitanzania yanakuwa sawa kabisa, lakini bila kusahau kumwomba Mwenyezi Mungu jamani, si ndio? Mungu ni kila kitu kwetu, tumuendelee kuomba Mwenyezi Mungu ili jamii yetu iwe jamii njema ambayo watu wanaitamani kama ilivyo sasa Tanzania inavyosifika kwa ukarimu, kwa kila jambo jema, na watu wengi wanakuwa wakitamani nchi yetu ya Tanzania. Tuendelee kudumisha maadili yetu, maadili ya Kitanzania ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Karibu sana, hii ni Tumaini Jipya kwa mara ya kwanza kwa mwaka 2024. Tunasema uwe pamoja nasi. Jamani, heri ya mwaka mpya.
Yeah.
Ah, heri kwako, heri.
Heri pia kwako.
Asante.
Tunashukuru sana.
23 ilikuwaje? 2023?
23 mema, hata mengine machungu, lakini tunasema hakuna kama Mungu.
Eh, mm, yeah.
Yes.
Yote ni mapenzi ya Mungu, tumshukuru, ameyafanya kwa wakati wake.
Ameyaruhusu.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru kwa yote na tunamuomba tena Mungu aendelee kutushika mkono na kutuangalia kwa kipindi kinachokuja kwa mwaka huu 2024.
Amen. Haya. Mwanasaikolojia?
Mimi kwa upande wangu kwa kweli nashukuru Mungu, naweza nikaugawanya 50 kwa 50, lakini pia yote hayo hata kama ni changamoto au ni mambo mazuri, yote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua.
Okay.
Lakini ninachoshukuru zaidi ni kwamba 2024 nipo hapa na niko na afya njema. Kwa kweli nashukuru sana.
Amina.
Nimejifunza tu kule, sio kwamba nimeanguka.
Okay.
Kwa hiyo nipo vizuri.
Amina. Kwa upande wangu mimi nimejifunza vingi sana kutoka kwenu.
Naam.
Vingine nilikuwa sivifahamu kabisa. Tumepata hekima na busara za mama, lakini kisaikolojia nimepata kuelewa vitu vingi sana ambavyo vinahusu katika maisha yetu ya kawaida haya ambayo tunayo.
Asante sana.
Lakini yote kwa yote niseme tumshukuru Mungu kwa sababu hata kama magumu yametokea yana sababu. Mungu ana makusudi, Yes.
Ya, yana sababu. Tunasema ni ladha. Yaani huwezi ukaishi muthiri. Matatizo pia ni ladha kwenye maisha.
Amina.
Yes.
Haya, tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu 2024 iwe ya baraka sana kwako mtazamaji na kwetu sote jamani, si ndio?
Ndio.
Amina, amina.
Haya, tunaendelea kuzungumzia maadili yetu, hususan maadili ya Kitanzania. Tumetazamia mambo mengi sana, tulianza kuona maadili ni nini, vyanzo vyake, tuliangazia sehemu nyingi sana kuhusiana na maadili. Lakini kwa leo tutatazamia kutokuwepo kwa uwazi sehemu mbalimbali, hiyo kwenye taasisi, mahali popote pale, kumeonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Kwa nini kusiwe na uwazi? Na chanzo cha mmomonyoko wa maadili kinaingiliaje katika engo hii? Moja kwa moja naanza naye Mama Anita Mtasiwa, ladies first, si ndio?
Okay, thank you very much.
Karibu. Karibu sana.
Yani uwazi.
Kwa nini kusiwe na uwazi yani?
Hakuna uwazi kwa kisingizio cha usiri. Yani wanasema pretext of confidentiality, it has overridden transparency.
Yes.
Kwamba hatui wawazi, hiki ni siri, hiki confidential, unajua hiki ni confidential. Hawataki kukijadili, hawataki kukipublicize, hawataki kukionyesha. Hii imeumiza sana jamii, kuanzia watoto wadogo mpaka hata wazee. Kwenye taasisi mbalimbali kuna shida nyingi. Kwa mfano, abuse za financial procedures. Matumizi yanatumiwaje, mapato yanakusanywaje? Kuna sexual abuse za aina nyingi sana ambazo hata huko mahospitali wameenda wamethibitisha, wamefanya nini, zimekuwa kesi, watu wamechukuliwa hatua. Unaona, kuna utunzaji wa mali na ubadhirifu wa mali. Ukiacha pesa, kuna mali, ubadhirifu, wizi wa vitu ambavyo yani ni matumizi mabaya. Kwa mfano matumizi mabaya ya magari, matumizi ya mabaya ya majengo na nini.
Kuna procedures abuse.
Mm.
Yaani zinawekwa procedure, kwa mfano manunuzi. Inawekwa procedure namna ya kuweza kununua vitu. Unaanza kwanza, mnaenda mnachukua proforma, mnaenda mnaviona vitu, unachukua tena proforma sehemu
Mm.
Mm.
nyingine, mnaenda kama teamwork, mnaenda tena mnachukua, hasa inavyohusu malipo makubwa.
Mm.
Lakini utakuta nachomoka mia nitamtasiwa Kiwele peke yangu, naenda huko naangalia huko, naongea na bei na nini, nafika na finalize kule kule, nikirudi nawaletea, yani wanasema already done assignment.
Mm.
Mm.
Wakati ulikuwa na wenzako.
Eh,
Assignment carry home already completed.
Oh.
Jamani, kitambaa ndio hiki, inakuwa kama sare ya harusi yako, inakuwa kama
Yes.
kwamba unataka ya aina gani
kitu cha mtu binafsi.
Kwamba nakitaka mimi hiki.
Nataka shati ya pinki kama ya mwanasaikolojia
wakati ni jambo la watu wengi. Eh,
Mm.
wamevaa sare na nani na Mary,
Na Mary. Hilo ndio umeliacha eh?
nimeiacha hiyo. Kwa hiyo sasa hiyo ni
Eh.
eh,
shida. Legal cases, kesi za kisheria,
Mm.
mm.
pale ambapo sheria ime mute, badala ya kuwa na makali, sheria inajiweka butubutu,
Inajiregeza yani.
kupindisha pindisha.
Mm.
Unaona, criminal case nyingi, criminal case nyingi, mtu kamchoma mtu na kisu, mtu kamchoma na kitu chenye ncha kali, ama mke au mme au mtoto, wana msiseme hii akiwa baba ndio alifanya hivi au nini.
Mm. Mm.
Mm.
Hizo vitu ndio mimi nachosema, ili kuna nini maadili zingekuwa zinachukuliwa kama case study, kama case study za kustudy watu toka primary, shule ya msingi mpaka higher learning, kusudi zikiwa case study ambazo zinaonyesha it was held.
Mm. Ndio.
Unajua hiyo Lukaga, it was held this case na nini, it was decided,
Mm. Eh, ndio.
Mm.
iliamuliwa hivi, iliamuliwa hivi, kiasi kwamba hata mtoto yule kumbe alivyoiba zile hela alifungwa miaka 30.
Nikawa hivi. Yes.
Yule alivyotaka kutishia kumbaka mtoto amefungwa miaka 30.
Mm.
Kumbe watu wazima wanaweza kubaka watoto. Hata ukiweka X and Y inatosha, kwa sababu wewe hawezi kusema hii kesi ya kubaka hii ilitokea Kinondoni, basi Kigoma watajua.
Mm. Mm.
Hapana, watajifunza tu kwamba kubaka ni kosa,
Mm.
Mm.
unafungwa miaka 30, na alimbaka tena akampa mimba na tena akaenda kumtoa mimba.
Mm.
Unaona kesi zinaunganika,
Mm.
Mm.
kubaka kesi nyingine, mada tena kesi nyingine,
Kutoa mimba kesi nyingine.
Mm.
Mm.
kumharibia yule labda ni mwanafunzi ni kesi nyingine.
Masomo kesi nyingine.
Hizo kesi zipo, wana mezea mezea kiasi kwamba watu wanakuwa wanajisahau. Kwa hiyo zitaendelea kurithishwa kizazi na kizazi.
Mm.
Mm.
Kumbe ingeweza kusimama pale pale kwamba kitu kama hiki ni kibaya, mtu amefungwa maisha, kifungo cha maisha, mtu hathubutu tena. Unaona, overprotection ya ofisi.
Mm.
Mtu ofisi hii haitakiwi ijulikane. Yani mtu akitoka yeye, kwa mfano kwenye ofisi, nikifunga ile ofisi tena haifanyi kazi mpaka nirudi. No delegation of duties.
Mm.
Nipo off, ofisi haipo. Watu watarithi vipi kile kipaji? Watarithi vipi uzoefu?
Mm.
Lazima uwe una delegate.
Okay.
Una delegate. Kwa hiyo ule ubinafsi huo wa namna hiyo, kuondoka na ofisi kwenye pochi kama hivi, Mary, pochi yako sijui ile iko wapi, basi ukiondoka na hizo simu za kurekodi za
Niko. Eh.
Eh.
nini, basi Mary yuko likizo wiki mbili, tunakaa watu hawarekodi. Huo ni ubinafsi na ni ukosefu wa maadili.
Mm. Mm.
Yaani unailinda ofisi yako kuliko inavyotakiwa, unaona?
Okay. Mm.
Na kuto kudelegate pia ni hatari. Na katika hizi kesi hizi ninazosema ambazo nini, kesi nyingi ambazo wanaficha, kwa nini mtu fulani, kwa mfano criminal, alikunywa sumu, sababu za mwanamke kunywa sumu
Mm.
Mm.
kwenye ndoa, sababu ya dada au mvulana au msichana wa kazi au mvulana wa kazi kujinyonga au kunywa sumu, zimetokea sehemu nyingi sana,
Mm.
Mm. Sana.
Mm.
na manyanyaso na nini, lakini hiyo mpaka upate mtu akwambie.
Ndio.
Mikoa mingine inakuwa kitu kama hicho hakijatokea, Kinakuja kutokea, watu wanashangaa, wanajazana kwa sababu hawajawahi kusikia,
Wanaona kitu cha ajabu, yes.
Hawajawahi kusikia
lakini wangekuwa wanasikia toka shule nini, wangejua haya tulishaambiwa.
Mhm.
Hivyo basi ndio vitu ambavyo vinafichwa fichwa. Hapa ndio tulipoangukia.
kabisa.
Watu ndio wanashangaa mambo ya ndoa za jinsia moja, unaambiwa it is 30 40 years back,
Sawa naye.
Ah.
miaka 40 iliyopita zilishakuwepo fresh, zimeanzia huko Ulaya, watu wameenda Ulaya wamekopi, wamekuja wamepaste, watu wapo unavyoona hivi. Mimi nilitembea siku moja Dar es Salaam, maeneo ambayo sijawahi kutembea, nikasema basi dunia hii huiwezi.
Uliona nini? Uliona nini?
Majengo mengi yani, niliona majengo mengi sehemu, yani utafikiri sijui sipo Tanzania, utafikiri sipo
Mm.
Yes.
Tanzania. Ndipo na maovu yako hivyo hivyo yapo yanatokea huko kwenye maeneo kama hupo Tanzania. Ukija ukisikia kuna jambo fulani baya, labda madawa ya kulevya au sijui pombe kali, sijui hizo pombe zinaleta kichaa, zipo wapi? Zipo Gongo la Mboto bwana. Unashangaa, Gongo la Mboto hapa. Lakini ingekuwa zinakuwa publicized, tungekuwa tulishajua, tulishachukua hatua.
Mm.
Knowing information is power.
Mm.
Sasa ukifichwa information, where are we getting power ya kuchukua hatua?
Haya.
Unaona?
Mama Mtasiwa, ni kurejesha hapo kwenye siri. Inawezekana pengine kuna mambo mengine wafanyakazi wengine hawataki kufahamu, labda viongozi kadhaa tu ndani ya taasisi fulani ama ofisi fulani ndo wanatakiwa kujua. Ili si nilipo, ili jambo lipo kwamba sio kila kitu kila mfanyakazi afahamu kwamba 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Kwamba taasisi zingine kwenye taasisi
Yes.
mimi ndio maana nimesema over
Okay.
confidentiality, yani pretext. Hivyo ni visingizio. Kuna kiwango cha wafanyakazi katika taasisi, unakuta hata kama ni wa chini ni mwanataaluma wa ile taasisi.
Mm. Mm.
Kwa mfano taasisi hapa ya habari, kuna vitu wewe unatakiwa ujue, kuna kifaa gani, kiwango gani naweza nikakitumia, na ni watu gani tunaweza tukatumia, habari gani tunaweza tukaziweka kwenye TV.
Mm. Mm. Mm.
Inatakiwa ufundishwe. Kuna ile in job training, umesoma huko vyuoni wapi, lakini hata ndani ya ofisi kuna ile morning session, wanaita morning menu.
Okay. Mm. Mm. Yeah.
Ile ni saa nzima, saa nzima, sijui waga saa nzima huwa muda gani?
Mm.
Ni muda mwingi sana pia wa kufanya reference na wa kufundishwa na wa kuhabarishwa.
Mm. Okay.
Vitu hivyo vikifichwa, wao watu wanakuwa mambumbumbu, wanafanya kazi kama roboti.
Mm.
Unakuwa kama unamswitch, fanya hiki hiki hapa, hapana na nini. Na mara nyingi usiri huo una shida ya kuwafanya mkae mambumbumbu, siku usishike nafasi ile.
Mm. Haya, tukamatie hapo Mama Mtasiwa. Turejee kwa mwanasaikolojia.
Naam.
Kwa nini siri? Siri ya nini? Unakumbuka wimbo wa Mtasiwa?
Upo, yes.
Nakumbuka sana, ujue sasa.
Of course.
Lukaga najua.
Ndio. Of course, kwanza kitu siri ni siri yenyewe ni ubinafsi kisaikolojia.
Mm. Okay.
Unatengeneza mazingira ya usiri ili kumnyima mtu mwingine nafasi asiweze kujua au kufahamu au kutumia kwa namna yoyote ile.
Oh. Mm. Mm.
Sasa tunapokuja kuitathmini siri katika ishu ya maadili, tunataka hiyo siri iwe na faida kwa wote.
Mm.
Maanake iwe na faida kwa wote kwamba sawa, sisi ni taasisi, ni eneo fulani, labda tunahodhi kitu fulani, tunataka hii iwe siri, lakini si kwa lengo kwa sababu tunataka kuwaficha wengine wasiweze kupata au kuona au kuelewa au kuhusika.
Mm. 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 Mm.
Maanake kama ikiwa siri, lakini iwe faida kwa watu wengine. Kwa mfano kama ni siri labda ya taasisi fulani, labda ya taasisi yoyote fulani, tunasema ili tunaitengeneza kama siri ili kwamba hata mwananchi asipojua kwamba kuna nini kimejificha, siku ikija kutokea, hata wale wananchi wanapoambiwa kwamba tulificha kwa sababu hii, wawapigie makofi.
Okay. Mm. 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 Okay. Iwe na faida kwa wengine.
Yes, si iwe na faida kwa watu wengine.
Kule kuficha.
Okay.
Ehe, lakini kama kuficha ni kwa sababu ya kuleta madhara kwao, Maana yake kisaikolojia pia utawaathiri.
Lakini kama kuficha kumeleta madhara, wawasomee.
Kwa hiyo tunategemea siri. Unajua hata wewe hapo una siri zako, mimi na siri zangu, Mama Mtasiwa na siri zake.
Ana siri zake.
Inabidi hizi siri, kama ni familia yako, siku zikija kuonekana familia ikupigie makofi. Yaani sijui kama naeleweka vizuri.
Tumekuelewa.
Yaani kisaikolojia na hata kijamii, kisiasa, kinini na whatever. Inapotokea swala la usiri, siku likija kuonekana kumbe alificha, iwe faida kwa watu wengine, isiwe faida kwako mwenyewe.
Aha.
Hapo ndo tunasema maadili tayari unakuwa umeshavunja, kwa sababu inaweza kuwa umeshawadhulumu baadhi ya watu vitu ambavyo walipaswa kuwa haki zao.
Okay.
Naam.
Pia hapo hapo nikiungana.
Haya, Mama Mtasiwa, kamatia kidogo. Tunakwenda mapumziko alafu tutarejea. Na mtazamaji, ni wasaa kwenda mapumziko. Kumbuka tunachokizungumzia leo ni kutokuwepo kwa uwazi kumeonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Endelea kubaki nasi, tutarejea.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Na mtazamaji, tumerejea tena, unatazama Tumaini Jipya. Kama ndio kwanza unaungana nasi, tunakukaribisha sana. Tuendelee kuzungumzia maadili yetu ya Kitanzania, lakini kubwa kukumbushana namna gani tunatakiwa tuishi, namna gani tunatakiwa tuenende, ili maadili yetu ya Kitanzania yabaki katika njia njema, njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Tumaini Jipya ndio kipindi hewani mtazamaji, na mada ambayo tunaizungumzia leo ni kutokuwepo kwa uwazi kumeonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili katika sehemu mbalimbali ikiwemo ofisi, taasisi mbalimbali katika jamii yetu. Ili swala limeonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Tumetazamia vitu vingi sana ambapo Mama Mtasiwa amezungumza pamoja naye mwanasaikolojia Semeni Lukaga, lakini kwa wakati huu Mama Mtasiwa nilimkatisha pale wakati tunakwenda mapumziko. Nirejee kwake kwanza kabla tujakwenda kuangalia madhara na njia gani tutumie ili kuweza kuondokana na swala hili la kutokuwa wazi, uwazi, yani usiri.
Nilikuwa nasema hivi saa ile kwamba watu wakiona yeye kama hivi tuko huku mbele, public iko huku chini, basi anafikiri yeye ndo anayejua kila kitu kuliko wale.
Okay.
Sasa ukitaka ujue jamii iko very sensitive na watu wana akili na wanaelewa haraka na wana study haraka na wanawasiliana kwa haraka kwa kutizamana au kwa nini, pale ambapo utakavyoongea kitu sio wakazomea kwa pamoja.
Okay.
Wamewasiliana saa ngapi wazomee? Huwezi jua.
Wako mita 50, mtu wa hapa na wa kule.
Mita 50 wote ujue
Hapo hapo mama. Mwingine anaweza akafanya hivyo, akaongea ni jambo linakera, halifai, lakini watu wana hofu na yule mtu. Hawawezi hata kuzomea, wanabaki wanaumia tu katika mioyo, wanalalamika, lakini pale sio sawa,
Lakini utawaona tu.
Lakini huwa wanaonekana wanainamiaga
sio sawa.
Utawaona tu.
chini.
Yes.
Kuna signature nyingi sana.
Okay.
Utawaona tu.
Wanainamia chini.
Chini.
Alafu kushangilia. Pia ukiona nini nini, watu wanashangilia. Kwa hiyo public iko very sensitive.
Wamekubali.
Na watu wana akili, na kufanya hivyo usiri na kuto kuwashirikisha watu ni dharau kwa watu.
Unawadharau watu ambao wamekuweka wewe pale mbele. Hivi vitu ndio vinaleta baadaye madhara makubwa sana. Kumbe ungepublicize mapema, ungekuwa transparent mapema, solution mngechangiana, mngemalizana wote kiuwazi kwa upendo.
Okay.
Lakini wanapojua una nia ya kutuficha afu wagundue wenyewe, ndio hapo songo mbingo.
Haya. Na mtazamaji, mara hii tunakwenda kutazamia madhara ya kutokuwepo na uwazi katika jamii, taasisi, ofisi mbalimbali. Madhara yake yako vipi na nini kifanyike basi ili kuweza kuondokana na hiyo hali, tuendelee kubaki katika maadili mema ya Kitanzania. Mwanasaikolojia, madhara yako wapi hapo?
Naam. Naweza nikarejea nilivyosema kwamba tunategemea siri kiwe ni kitu ambacho wakati unakitunza au taasisi wakati inatunza ile siri, inapokuja kuonekana kwa watu au inapokuja kuwa sasa sio siri, watu wawapigie makofi kwamba tunashukuru kwa hili mlilolifanya.
Okay.
Lakini isiwe kwamba baada ya kuwa lile tukio limetokea au ikaonekana kwamba kumbe kuna kitu kilifichwa, halafu watu wasikitike, wanung'unike, waumie, au wakati mwingine waanze kutoa kisasi kwamba kumbe mlitudhulumu au mlikuwa mna lengo baya na sisi. Sasa madhara ya kuficha siri ndo kama hayo, kwamba watu wakigundua kwamba umewaficha jambo na ilikuwa ni kwa manufaa yako, sio ya kwao, psychologically kwanza lazima utasira, lazima utawajengea chuki, lazima utawajengea uhasama. Wewe mwenyewe utakuwa comfortable, huwezi ukakaa una amani kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo tunaona mlipuko wa vita, ugomvi, mapigano yanatokea ghafla kwa sababu ya watu ambao wameficha tu baadhi ya mambo ambayo kwa manufaa yao. Ukitazama hata taasisi nyingi au hata baadhi ya maeneo mengi duniani, unaweza ukasikia ndani ya wiki moja tu kumetokea mlipuko mkubwa, watu wamepigana, unashangaa shida ilikuwa nini? Inapokuja kuanza kutokea watu wanapoanza kusema, unakuja kugundua kwamba kuna kitu fulani kilifichwa. Huyu bwana walikuwa wanatumia hii, wanachukua hizi fedha kwa ajili ya kwenda kufanya mradi fulani, kumbe yeye anaweka ndani kwenye begi lake. Ilikuwa sijui kuna utaratibu fulani labda wa kufanya jambo fulani kwa ajili ya wananchi au kwa ajili ya watu fulani au jamii fulani, wao wakamega nusu wakafanyia mambo yao. Kwa hiyo lakini bado unaambiwa kwamba utakiwi kuhoji kwa sababu hii ni siri pengine ya mahali hapa, na kwa sababu uruhusiwi kuhoji, pia wanakuwa wameweka na mipaka. Si rahisi wewe kufikia yale maeneo ili kwamba uwezi kuhoji tu, huwezi kufikia hata yale maeneo kwamba unaenda ku. Sasa hii hali inapokuwa imetokea, of course inaathiri watu kisaikolojia, na tunasema kila jambo linaanzia kwenye kufikiri, ndo linakuja kwenye matendo.
Kitendo.
Kwa hiyo kama mtu ameshaathirika katika fikra, matendo pia ataathirika. Nilikuwa naongea pia kwamba unapoathirika kihisia au kimawazo katika ile negativity way au katika ile hali hasi, hatutegemei kuona matendo chanya.
Okay.
Tunategemea kuona matendo hasi yaliyotokana na mawazo hasi, tabia hasi zilizotokana na mawazo hasi. Kwa hiyo watu kuwafanyia kufanya siri kwa lengo la kuficha kitu ambacho kitakufaidisha wewe peke yako, kisaikolojia inawaathiri wote. Hata yule anayeficha, unajua, anakuwa hana amani.
Hana amani.
Hivi ulishaona mwizi anakuibia, mko kwenye daradara pengine, lakini yani kwamba sasa hapa au kwenye gari yoyote au usafiri wowote, lakini hakuna namna ya kushuka mapema. Ameshachukua simu yako kaweka mfukoni kwake, lakini anajua kabisa hapa kushuka itakuwa kule. Huyo mtu anakuwa hana amani, yaani anatamani hata angeshuka saa hii,
Lakini nishushe hapo msaada.
Lakini labda kunatokea mazingira hajashuka, anakuwa anakosa amani yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii hali inakuwa inawatafuna wote. Kwa mtu ambaye ameshagundua haki yangu imedhulumiwa, hii siri ilikuwa ni kudhulumu haki yangu, alafu yeye mwenyewe ambaye amefanya hiyo siri, naye anakuwa anaungua katika moyo wake kwamba hivi siku ikija kutokea wakajua haya mambo.
Nafsi inasuta.
Si tu tusiongelee mataasisi makubwa, si hata familia ni taasisi. Mama umeficha nini? Baba unaficha nini? Mwisho wa siku yanakuja kulipuka mle ndani, hivi kumbe ilikuwa hivi. Unashangaa mambo yanakuwa ni magumu.
Kunatokea ugomvi, matatizo na kadhalika. Kwa hiyo matokeo yake yanakuwa ni mabaya.
Wanakuwa wakali kuona siri inagundulika
Yes, kisaikolojia inaathiri sio tu nyinyi wahusika, lakini pia hata kizazi na kizazi na kizazi.
na wale wanaowazunguka.
Na mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tumefika tamati ya kipindi cha Tumaini Jipya. Asante kwa muda wako, asante kwa kutazama Tumaini Jipya. Niwashukuru pia mwanasaikolojia Semeni Lukaga pamoja naye Mama Anita Mtasiwa Kiwele, asante sana. Mada ambayo tumekuwa tukizungumzia leo mtazamaji ni kutokuwepo kwa uwazi kunaonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Tumepata kuchambuliwa vyema kabisa na mwanasaikolojia pamoja na Mama Anita Mtasiwa Kiwele. Jumatatu nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Asante, naitwa Mary binti wa Yuda. Mungu akubariki.